Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka tukajifunze ujumbe wenye kichwa kinachosema siri, siri na nguvu iliyo katika mikono. Hello? Siri na nguvu iliyo katika mikono. Hello church. Hello kanisa. Kuna siri. Hello? Kuna nini? Kuna siri na kuna nguvu iliyopo katika mikono. Sasa kuna watu hawaelewi na kuna watu hawataki kuelewa. Kuna watu hawajui na hawataki kujua. Lakini nataka nikuambie kwamba kuna siri na kuna nguvu. Hello? Kuna nini? Kuna siri na kuna nguvu. Praise God. Praise God. Hello? Kuna siri. Kila unayemuona hapa duniani ana siri yake kwenye mikono alionayo, na kuna nguvu katika hiyo mikono. Pamoja na ya kwamba sio kila mtu anajua, pamoja na ya kwamba sio kila mtu anatilia maanani jambo hilo. Hello? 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 Mwambie jirani yako kuna siri kwenye hii mikono. Sio tu kula ugali. Mama Kole. Sio tu kwa ajili ya kula ugali. Sio tu kwa ajili ya kusonga. Hello? Lakini kuna siri na kuna nguvu zake kwenye hii mikono hii unayoiona. Sasa wengi hawatunzi mikono yao, wengi hawajali mikono yao, wengi hawafuatilii mikono yao. Wanaiona tunakuichukulia kwamba ni kitu cha kawaida, lakini kuna siri na nguvu ndani ya mikono. Leo nataka nikufundishe hiyo siri ili ujifunze kuitunza mikono yako na ujifunze kuiombea mikono yako. Hello? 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 Kuna mama mmoja juzi nilikutana naye sehemu fulani. Huyu mama katika kukaa naye Mungu akanifunulia jambo. Nikazungumza naye. Baadaye tukaomba, lakini baadaye akasema ama akazungumza jambo la ajabu sana. Haleluya. Akazungumza nini? Jambo la ajabu sana. Akasema hivi kwamba mume wake asubuhi kila akitaka kwenda wapi? Kwenye biashara. Hello? Hawezi ondoka bila kumuomba nini? Kumuomba nini? Hela. Hello? Yaani atapambana juu chini, hakikishe yule mama anampa hela. Na wakati mwingine sio kwa sababu hana hela. Hela anazo na za kuzidi, lakini atapambana tu afanyaje? Aombe hela. Haleluya. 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 Nikagundua siri kwamba kuna watu wanajua kutembea na nini? Na siri. Hello?
Kuna kitu automatically kitaambatana na mimi. Kuna upako ambao mimi naujua utakaotembea na mimi. Hello? Hello? Sasa sio upako wa kimungu. Hello? Ana watu wanajua tu upako wa kimungu. Kuna wengi tumeolewa au mmeolewa, maana mimi sija. Mimi ni mwana. Haleluya. Kuna wengi wameolewa, lakini ni vizuri ujue kwamba mume wako unamuombea kwa uaminifu, ili kama unaamini katika Mungu wa Israeli, pia na yeye awe muamini katika Mungu wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukawa umeolewa mahali, lakini kumbe yule mume anatembea na nini? Na nyota yako. Maana ili afanikiwe lazima atumie nyota yako. Sasa ni afadhali afanikiwe katika mazingira ya kiuungu kuliko kutumia katika mazingira ya nini? Ya kishirikina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa wengi wanatumiwa nyota zao pasipo kujua. Unashangaa tu mtu anapambana huko, anapambana huko na huko, lakini haoni mambo yakienda. Sio kwa sababu hauna neema ya kufanikiwa, bali kuna watu wanacheza na nini? Nyota yako. Kile kitabu kile cha Mithali, ile sura ya 3, nataka nikufundishe leo kitu kitakachokusaidia kwenye maisha yako. Mithali ile sura ya 3 na mstari ni ule wa 16. Mithali sura ya 3 na mstari wa 16. Biblia inasemaje? Mithali sura ya 3 na mstari wa 16. Hello? Anasema Mithali 3:16, anasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kushoto, wa kuume. Heshima na utajiri ziko katika mkono wake wa kushoto. Mikono hii nimesema kuna nguvu, lakini ndani yake kuna siri. Tunaona anasema ana wingi wa nini? Wa siku katika mkono wake wa kuume, na heshima na utajiri uko katika mkono wa kushoto. Kwa nini aseme kwenye mkono, kwenye mguu? Hello? Hello? Kwa nini azungumzi kwa habari ya miguu? Bali anazungumza kwa habari wa wingi wa siku, lakini heshima na utajiri katika mikono hii. Maana yake ndani ya mikono hii kuna kitu cha ajabu ama cha siri ambacho Mungu amewekeza, ambacho sio kila mtu anajua. Na ndio maana wengi ambao wanayefuatilia mambo kadha wa kadha, unakuta kuna watu wanaweza akaja kwake akaomba chenji, mwingine yamkini asubuhi na mapema, yamkini mwingine ni muda wowote. Kwa nini hajaombe chenji? Sasa kuomba chenji sio vibaya. Sasa inategemea na mtu anayeomba chenji. Hello? Inategemea na anayeomba chenji kwamba anaamini nini. Maana wengi wamepotezewa msingi wa baraka zao, msingi wa mafanikio yao kwenye vyanzo vya mikono yao. Maana tokea asili Mungu aliweka Heshima. Hello? Hello? Mwambie jirani yako heshima. Mwambie jirani yako heshima. Kwa hiyo Mungu ameweka kila kitu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ukianza kuona kuna vitu hauvielewi, anza kuona ya kwamba kuna namna ambavyo umewaiwa mahali. Maana Mungu kaweka kila kitu kwenye hatima ya mikono yetu. Maana kaweka msingi wa wingi wa siku, lakini pia kaweka heshima na utajiri. Praise God. Praise God. Praise God. Hili jambo no matter halina cha aliyesoma ama cha ambaye hajasoma. Lakini Biblia inaniambia kwamba Mungu kaweka wingi wa siku katika mkono wako, lakini heshima na utajiri katika mkono kushoto. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Heshima na utajiri. Sasa leo nazungumzia kwa habari ya ishu ya mikono hii, namna ambavyo usipoelewa, kuna namna ambavyo unaweza ukaishi duniani kama maskini ungali wewe ni tajiri. Maana Mungu amekwisha kuweka milki zote kwenye mikono yako. Amekwisha kuweka kila chochote. Maana utajiri sio utajiri wa watu ambao hawamchi Mungu. Utajiri ni wa kila anayemcha Mungu. Hello? Hello church. Hello church. Utajiri ni wa kila mtu. No matter hujasoma, no matter umesoma, lakini Mungu kaweka utajiri kwenye mikono yako. Sasa umuulize jirani yako ama ujiulize, kwa maisha unayoyaishi ni kiwango cha vile Mungu alivyokikusudia. Haleluya. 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 Kuna wakati tu mambo yanaweza yakatendeka na ukajikuta kwenye safari ya maisha yako, kila unachojaribu hakiendi, kila unachogusa hakifanikiwi. Maana yake ukianza kuona vitu vya namna hiyo, ujue kwamba kuna namna ambavyo adui kashakuwahi mahali. Hello? Hello? Mwambie jirani yako leo lazima nikaachiliwe. Mwambie jirani yako lazima leo nikaachiliwe. Yeyote aliyeshikilia baraka zangu, yeyote aliyeshikilia utajiri wangu, yeyote aliyeshikilia siku zangu, lazima akaachilie katika jina la Yesu.